Kuna baadhi ya watu ambao hutilia shaka Uislamu, yani asili yao ni wathaniyun, yani watu wenye kuabudu mizimu na wana itikadi ya mila na ibada za kienyeji. Wa Afrika warudi kwenye mizimu yao. Kuna watu wanalingania kwenye hili hivi sasa na nguvu yao ni kubwa, inaendelea. Ukitaka hii dini ya Kiislamu, dini ya Waarabu, huo Ukristo sio dini ya wazungu. Kwa hiyo watu wa China dini hizi, turudi kwenye dini za mababu zetu. Wao wanasema huu Uislamu pia umejengwa juu ya misingi ya kuabudu mizimu. Waislamu asili ya Uislamu ni kuabudu mwezi na nyota. Alafu angalia kwenye misikiti kuna alama ya mwezi na nyota. Imetoka wapi? Hebu eleza kwenye Qur'ani kuna mwezi na nyota. Lakini ni dini ile ya Waarabu ya kuabudu mwezi na nyota. Kwa hiyo ndio imewekwa kwenye misikiti, watu wanaabudu mwezi na nyota. Tajibu nini? Tajibu vipi? Kwani mwezi na nyota ndio nembo ya Uislamu? Kama ikiwa kama kwa Kristo kuna alama ya msalaba, Mayahudi wana najmul musaddas, sio? Najmul musaddas ni nyota yenye pembe sita ya Kiyahudi. Na Waislamu nao wana mwezi na nyota. Hebu niambie, mtajibu nini? Zote hizi ni alama, nembo za kishirikina. Watu walikuwa wakiabudu vitu hivi, lakini maaminishwa kwamba maabudu Mungu mmoja, na nyinyi mkaacha alama zenu na ibada zenu mkaingia kwenye ibada za watu. Sisi mwongozo wetu ni Qur'an, la tasjudu lishams wala lilqamar, msisujudie jua wala mwezi, wasjudu lillahi alladhi khalaqahun. Qur'an inatuongoza wazi, msujudieni Allah ambaye ameviumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa nyinyi yeye tu ndiye mnamwabudu, mkiwa nyinyi mnamwabudu yeye tu. Fa in istakbaru, kama watatakabbar, wakafanya kiburi. Sasa simwambia mumsujudie Allah peke yake. Fa in istakbaru, wakifanya kiburi, wakawa wanaendelea na ibada ya kuabudu mizimu, ibada ya kusujudia jua au mwezi, ambayo sio waliotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falladhina inda rabbik, wale ambao wako kwa Mola wako, malaika wale na viumbe watukufu. Falladhina inda rabbik, wale walioko kwa Mola wako, yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar, wanamtakasa wanamsabihi Allah usiku na mchana. Wahum la yasamun, na wao hawachoki. Hana shida na ibada zenu. Mmefanya mgomo kwamba sisi hatukubali, lazima tuiabudu miungu yetu, tuiabudu masanamu yetu, tuna mizimu yetu, lazima tuitambikie, lazima. Hamsikii kila mnaloambiwa katika Qur'ani kwamba msifanye, mkaona kwamba hayo hayana maana, mkafanya kiburi. Allah hadhuriki chochote, kwa sababu wale walioko kwake ambao ni malaika, yusabbihunahu bil-laili wan-nahar, wanamtakasa yeye usiku na mchana. Wahum la yasamun, na wao hawachoki, hawachoki katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Falladhina inda rabbik, wale walioko kwa Mola wako, yusabbihuna lahu, wanamsabihi yeye, yani wanamtakasa na kila upungufu, billaili wan-nahar, usiku na mchana. Wahum la yasamun, ay la yamalluna min dhalika, hawachoki na hilo. Kama kule katika al-anbiya, waman indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun, hawachoki. Sawa.